Bwana, leo kwenye Tunaishi ya The Splash ya Ebony FM tuko na mbunge wa jimbo la Iringa mjini, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu. Na siku ya leo tunazungumza naye namna ambavyo amekuwa akishiriki kwa asilimia kubwa kuhakikisha vijana ambao wapo katika jimbo la Iringa mjini wenye vipaji tofauti tofauti wanaweza kutimiza malengo yao. Sasa ni kwa namna gani ambavyo yeye kama mbunge ameshiriki kuhakikisha vijana hawa wanatimiza malengo yao?
Ya, tumeshirikiana nao kwa makundi yao tofauti tofauti. Wapo wale wengine ambao wako kwenye vipaji vya mipira, wengine kwenye kuimba, miziki aina mbalimbali, kuna gospel, kuna bongo flavor, kuna mambo ya taarabu, sijui wanaimba singeli. Kwa wale ambao kwa mfano tuna wale ma DJ, kwa mfano wale kina ipo ile umoja wa ma DJ, DJ Nasi. Tumekuwa tukishirikiana. Kwa hiyo kuna wakati fulani wao wakiwa na events zao, wataniona mheshimiwa, tunasaidiana nao, wananialika. Wanapokuwa na mambo ya kutaka labda sijui kufanya vipaji, wao wananiambia tunakwenda kwenye kipaji, sijui kwenye interview, kwenye nini. Kwa hiyo unaangalia namna ambavyo unaweza kuwasaidia kutokana na mipango yao wenyewe.
Okay. Tumeona serikali pia mlitoa mwongozo kwa vijana kuunda vikundi vyao kwa ajili ya kupata mikopo, kuinua vipaji vyao. Mwitikio ukoje kwa mkoa wa Iringa na hususan katika jimbo lako la Iringa mjini?
Bado mwitikio kwa vijana huwaga huko chini siku zote, lakini hatuachi. Tunachokifanya ni kuongea na watu maendeleo ya jamii, kwa sababu wapo kwenye kila kata. Na mimi niliwapa task kuhakikisha wanaanzisha kikundi kwenye kila kata cha vijana, na especially vijana wa kiume. Kwa sasa hivi almost kila kata tuna vikundi. Ni wahamasishe waende kwenye kata ili mikopo, kwa sababu itaanza kutoka, wapewe mikopo.
Sawa sawa. Jimbo la Iringa mjini, matukio mengi sana ya wasanii umekuwa mstari wa mbele sana ukihudhuria. Wapo watu ambao wanadai kwamba hayo matukio umekuwa ukiyageuza kama jukwaa la kisiasa. Tuweke sawa kwenye hili.
Wakitaka wasije, kwa sababu wao wenyewe ndio waga wananialika. Kwa hiyo mimi wakinialika pale tunaenda nini backyard lounge, sijui ni function ya ma DJ, na wao wamekualika. Of course ni mimi ni mwanasiasa, nitaenda kama mwanasiasa. Siwezi kwenda, yani nitaendaje? Unanitofautishaje mimi na mwanasiasa?
Okay. Sawa sawa. Anyway, hilo imekaa vizuri kabisa. Unapenda muziki?
Napenda.
Muziki umekuwa na mchango gani katika kazi zako kama mwanasiasa, mbunge na pia mjasiriamali?
Una mchango mkubwa kwa sababu watu wengi wanapenda muziki pia. Na muziki ni kazi ambayo ilikuwa ya kwanza sana, hata Mungu anapenda muziki. Ndio maana hata Biblia inatuambia Mungu anakaa kwenye sifa. Na ndio maana hata kanisani kabla ya mambo yote mnaanza kwanza muziki. Mnafanya muziki, mnaimba, mnamsifu Mungu, biashara nyingine zinafanya nini? Zinaendelea. Na watu wengi wanapenda muziki. Kwa hiyo mimi ninavyokwenda kwenye siasa, kwa mfano sasa na mikutano ya kila kata na gari ya muziki. Kwa hiyo nikifika pale kwanza tunapiga muziki, tunaimba nyimbo zetu za chama, tunaimba nyimbo za kumpongeza rais, tunaimba singeli, tunaimba taarab. Unakuta watu wengi wamekuja. Kwa hiyo akija pale mmeshakusanyika, mmeshaburudika, unapeleka mambo yako sasa. Jamani nimekuja na nataka na kero na nini, unapeleka na mambo yako kwamba ukatili usifanywe, unapeleka na mambo yako hiki na hiki kimefanyika. Mkimaliza wameuliza maswali kero, unapigwa tena mziki, mnaburudika. Kwa hiyo mziki ni kama kachumbari hivi kwenye pilau.
Ni msanii gani ambaye wewe unamfuatilia wa Tanzania ambaye anakuvutia na huyu amekuwa na mchango gani kwenye maisha yako?
Wa wapi? Mimi sasa siwafuatiliagi sana, lakini nyimbo ndo nazijua.
Kama vipi?
Ila watu siwajui sana. Kwa mfano yule Misso Misondo namjua.
Miso Misondo.
Namjua yule na tulikuwa naye hapa, lakini kuna kina nani Zuchu kidogo, Diamond, yule nani mwingine wa huko anayekujaga na magwanda, Konde Boy.
Ndio.
Alafu hapa Iringa na wale ma DJ Nasi na ma DJ wengine.
Okay.
Wale watoto wadogo wadogo wanaocheza, tuna kijana mdogo kabisa, mtoto anaitwa Ibra. Naye ali perform siku zile kwenye Mwenge.
Ndio.
Tuna Planet 2000. Hawa vijana wangu wa Iringa hapa.
Okay.
Kwa hiyo wanawafahamu kidogo. Nafahamu ma DJ wale wapo barabara mbili pale kata Makorongoni, Two Boys, nawafahamu Fadhili kama DJ.
Two Boys. Okay.
Na mimi nikiendaga anarekodi wimbo wangu. Mimi nina single lakini sijawahi itoa, naimba mwenyewe.
Yeah, niko kuwa naelekea ni huko. Nataka utuimbie kijionjo cha wimbo wako wewe.
Sasa mimi wimbo wangu wa gospel.
Sawa.
Sasa sijui niimbe upi, maana yake ziko nyingi nyingi.
Tuimbie wote ule ambao kwako kipaumbele kikubwa.
Wewe kipaumbele kikubwa unaitwa hivi. Melkizedeki Mungu wangu, Mzee wa siku nyingi, nimekuja ni kuabudu Bwana.
Wow.
Mzee wa siku nyingi, Melkizedeki Mungu wangu. Mzee wa siku nyingi, nimekuja ni kuabudu Bwana. Mzee wa siku nyingi, Baba Sasa unaendelea. Huu ni urekodi Arusha.
Ndio.
Kuna kijana mmoja anaitwa DJ Kas.
Okay.
Huyu wa kwetu Nancy, yule anaitwa Kas.
Okay. Sawa sawa.
Siku ndakuletea uplay.
Sawa, itakuwa jambo la msingi sana kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikikutana na vijana wanasema hivi mbunge anaimba. Nakumbuka hata kuna kipindi wakati nafika Ebony, Edo Bashiri alishawahi kuzungumza kitu kama hicho. Kama unaimba sana. Anyway, tuna mambo kama mawili matatu pia kama mbunge, na umekuwa ukisimama kuuliza maswali mengi sana na umekuwa mstari wa mbele sana kuzungumzia usawa wa kijinsia. Na nimekutana na clip mojawapo ukiwapigania haki wanaume. Kwa nini imekuwa hivyo, mbunge Jesca Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini?
Ya kwanza mimi kama mwakilishi wa wananchi nawakilisha makundi yote na jinsia zote, wanawake na wanaume. Lakini amini usiamini, wanawake kuna walichelewa na kule nyuma kuna baadhi ya haki hawakupewa kutokana na jamii ilivyokuwa na jinsi ambavyo jamii ilijikata kwenye kazi. Yaani kuna kazi kwa zinaonekana za mwanamke, kuna kazi kwa zinaonekana za mwanaume. Kwa hiyo watu hawakuona kwamba kwa kazi hizi za mwanamke hana sababu ya kwenda shule. Unaona?
Ndio.
Kwa kazi hizi za kiume mtu anatakiwa kwenda shule. Kwa hiyo ule ndio ulikwenda, lakini baadaye maisha yalivyoenda ikaonekana kwamba hata kazi zile za kike nazo zinahitaji shule.
Okay.
Lakini tayari jamii ina mtizamo kwamba wasisome na hawakupewa kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo tumefanya empowerment kubwa kwa wanawake au tumewawezesha wanawake sana. Sasa movement inavyoenda sasa hivi kwamba tumeshawapa haki sawa. Hivi leo hii wewe unavyofikiria kuna mzazi gani eti akiwa na mtoto hampeleki shule kwa sababu ya kike?
Wengi sana
Wao wameshaelewa, hata vijijini wanawasomesha wote. Sasa sisi tukiendelea bado kuwaona kwamba tunatakiwa tuwainue zaidi wa kike, tunawaacha wa kiume, is very wrong. Kwa mfano tunavyoweka vipaumbele, na shukuru sasa hivi serikali na yenyewe imekubali, hata katika budget tumepitisha, tunajenga shule za mabweni ya wanaume na wanawake, tukijenga hostel ya watoto wa kiume na wanawake, sababu wote wako kwenye risk. Sasa hivi watoto wa kiume wanafanya ukatili, wanalawitiwa. Sasa tulikuwa tumeweka kipaumbele kwamba watoto wa kike tuwajengee mabweni kwa sababu wanaenda mwendo mrefu, wanapata mimba za utotoni. Hawa wa kiume nao wanalawitiwa. Sasa hakuna maana. Sasa hivi inatakiwa wote wajengewe mabweni, wawe sehemu salama. Hata wa kiume wasitembee, hata wa kike wasitembee. Unaona eh? Lakini hawa wa kiume na wa kike, hata unavyofanya empowerment ya kiuchumi, ukitengeneza sera ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, lazima iende sambamba na uwezeshaji wanawake na wanaume kiuchumi. Kwa sababu mwisho wa siku unaona pokwenda kuishi kwenye maisha kule, mmoja anadharaulika kwa sababu uchumi wake mbovu. Lakini tunahitaji wote wawili wakae pamoja, kwa sababu watoto wanamhitaji baba, wanamhitaji mama. Na nataka nikwambie 92% ya matatizo yote yaliyoko duniani yanasababishwa na changamoto iliyoko kwenye ndoa au kuvunjika kwenye ndoa, kuvunjika kwa ndoa. 92% ya matatizo yote unayoona duniani, utafiti umefanywa, ni kwamba ni sababu ni kuvunjika kwa ndoa. Na ndoa nyingi sasa hivi zinasumbua kwa sababu mama ana uwezo, baba hana uwezo. Au baba hana uwezo na mama hana uwezo. Mama haoni sababu ya kuwa na baba asiye na uwezo. Unaona? Sasa ukianza kumfanyia empowerment mmoja na mwingine usimfanyie, hautengenezi familia. Na unapokuwa na familia zisizo na mwelekeo, ndo unazaa taifa la watu wasio na mwelekeo. Yeah.
Lakini tunaweza tukafikia kweli mafanikio ya wanaume nao kupata zile haki zao za msingi kama ulivyozungumza bungeni?
Kwa wanaume ni rahisi sana kuliko ilivyokuwa kwa wanawake, hasa kwa generation hii, kwa sababu wazazi wetu tayari walishaanza wametupa haki sawa. Yaani wanaume wamekubali kwamba na mwanamke kumbe anatakiwa apate haki na mtoto wa kike anatakiwa asomeshwe. Hawa sasa ni kuwa empower tu, kwamba kujua mwanaume anahitaji nini hasa ili heshima yake na respect yake irudi pale pale, ili aweze kuwa na confidence ya kusimama kwenye nyumba kama baba. Ukimwezesha hapo tu basi umeshaokoa hii familia. Kwa sababu mimi kama tunafikiri kwamba mwanaume ndo anatakiwa a supply, a provide kwenye familia, atoe chakula, atoe matunzo labda ya shule na mama achangie. Unaona? Sasa anapokuwa hana matunzo ya kutoa nani kwa ajili ya familia, hana fedha za kutunza familia, anarudije kwenye familia? Anaamua kubaki mlevi tu. Umeelewa? Na akishabaki mlevi tu, anajizima data, anatelekeza familia.
Ujue huku mama yule kaachiwa yeye na watoto peke yake. Ndio huyu mama sasa anaanza kuhangaika na watoto peke yake, anapata pressure, anapata sukari na magonjwa mengine yasiyo kuambukizwa ambayo yanatokana na msongo wa mawazo. Unaona? Lakini huyu mama atahangaika sasa, anakwenda kukopa huko nyonya damu, anakopa sijui vimangala, anakopa benki, anakopa wapi. Mwisho wa siku na yeye anaweuka akili. Kwa hiyo watoto wale wanabaki hawana baba, hawana mama. Lakini chanzo ni kwamba huyu mwanaume hakuwa na uwezo. Sasa kama serikali tuna rasilimali, hatuwezi kuangalia upande mmoja. Kama tuna rasilimali, tuwawezeshe vijana wetu wa kiume, tuwawezeshe na vijana wetu wa kike. Ndio maana mimi nikaamua kuwa mtetezi wa wanaume. Na si kuwa mtetezi wa wanaume nimewaacha wanawake, hapana. Nimewaambia wanawake na wao wanaungana na mimi, tunakuwa vinara wa kuhakikisha watoto wetu wa kiume nao wanapata haki sawa sawa na anavyopata wa kike, ili mwisho wa siku waweze kuoana, wajenge familia iliyo bora, sisi wazazi tusikie raha. Na sasa hivi nimeshapata umaarufu mkubwa sana Tanzania. Kila mahali nifika wananifahamu. Lakini shaanza semina, nashukuru tuna pastor mmoja anaitwa Kimalio wa Kijitonyama pale Dar es Salaam KKT. Yeye aliandaa semina kubwa sana ya wanaume ya siku 3. Tukaenda kujifungia Bagamoyo. Tukakaa Bagamoyo siku 3. Na wao wakawa wananiuliza maswali. Kwani unafikiri wanawake wanahitaji nini? Na mimi sikuwaficha, niliwaeleza in and out. Na nikawaeleza weakness yao kwamba nyinyi udhaifu wenu ni huu. Sasa na nyinyi wanaume wa Iringa mkitaka nyie Ibo ni tuandalie semina, waitwe wanaume wote. Neema namjua yuko vizuri sana kwenye event. Andaeni semina, iteni watu kule wale walitoa mchango. Na nao watoe mchango. Siku tukitaka kuja tunasema tunaenda kukaa ukumbini, tiketi zinauzwa 5,000, watu wananunuliwa vinywaji, tunakaa kwa raha. Mnaniita mbunge, nawaambia wanawake mnachowaboa ni hiki, zaidi ya kutokuwapa hela, kingine mnachoboa hiki.
Okay. Adam, okay, mbunge Jesca Msambatavangu. Hii hoja ya vazi la taifa imekuwa ni hoja ya muda mrefu sana. Tunatokaje hapo na tunafanikiwaje hapo? Kama mbunge, najua mshafanya ule mchakato bungeni, ishazungumziwa sana, imebaki tu kwenye uidhinishwaji.
Shida la kwetu sie, yani na Tanzania nachoona shida kubwa iliyopo, tuna makabila zaidi ya 100 na yale makabila yetu kila kabila lina vazi lake. Unaona? Sasa kulipitisha moja kwamba hili ndo lenyewe, na wengine wanasema si letu lilikuwa hili, si wa yeye ilikuwa mgolole, sijui wa Masai ilikuwa nini hivyo. Ingawa yote yanafanana fanana, lakini pia na nature ya kuvaa zile nguo kwa saizi. Sababu mnavyotengeneza kutoka liwe vazi la taifa lazima liwe linavalika. Kwa mfano wenzetu Kenya wamechukua lile la Kimasai. Sababu Kenya pia wana Wamasai. Angalau wanajipamba pamba, wanatengeneza tengeneza, wanavaa lile. Sasa sisi tukichukua kama mgolole ule wa ukiwa kwenye activity ya kawaida kulivaa, mavazi yetu pia yalikuwa yana changamoto. Kwa hiyo sijajua sasa wenzetu wao utamaduni wanafanyaje, lakini mimi nilichokuwa na shauri ni swala la kukubaliana tu. Sababu vazi la taifa pia sio kwamba hatuna. Kwa mfano kaunda suti ni vazi la taifa ambalo Mwalimu alilianzisha. Labda ni kulimodify ile kaunda suti, wanawake wavaeje, wanaume tayari wanalo kaunda suti. Sasa wanawake labda wavaeje, au na sisi tushonewe magauni yenye mkata shingo kama kaunda suti, that will be fine. Kwa sababu nafikiri wanashindwa kufikia conclusion kwamba liweje na makabila yako 100 na kwenye uidhinishwaji ndio inakuwa tabu.
Vijana pia yani wamekuwa mabalozi wazuri juu yako wewe. Unazungumza nini? Tunakaribia uchaguzi, lakini vile vile pia mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana wameonekana kuwa na changamoto kwenye utokaji wa upigaji kura na masuala ya siasa kwa ujumla.
Ya, mimi nawaambia vijana hii nchi ni ya kwao, kwa sababu wazee wanafanya handover. Yaani wanakabidhi nchi. Yaani ukishakuwa una umri mkubwa tu nchi unakabidhi kwa vijana. Na ni nature, ni Mungu ndio ametoa hivyo. Kwa hiyo vijana kwanza wajitambue kwamba nchi ni ya kwao, wasikae wanafikiri nchi ni ya mtu fulani. Unajua hata unapokwenda kwenye mkutano unakuta vijana wengine wamekaa mbali. Kadi watu wanajaa na yeye ndo anasogea. Usiogope, nchi ni ya kwako. Yaani wewe ni Mtanzania na huna sehemu nyingine ya kwenda. Mbunge wako ni Jesca, ndo anayetakiwa asikilize kero zako. Njoo mwambie chochote. Chochote. Mimi nimekwenda kwenye mkutano, nimeambiwa, nimeenda Kitulu, vijana wa Kitulu wameniambia tunanyanyaswa sana hapa, tunauza kokoto bei ndogo sana. Mbunge tusaidie. Na mimi nimewafundisha ujanja nini cha kufanya. Lakini nimeenda kwa Mwagongo, wanasema kabisa kwamba wale wanaopika pombe wanadhulumiwa na wauza pombe. Na yenyewe nimemwagiza mtendaji ashughulikie na watengenezee utaratibu kupitia ofisi ya kata namna ambavyo wauza pombe watalipa fedha kwa wale wanaopika pombe. Kwa hiyo mbunge anachukua kero yako yoyote. Kwanza ni wasii vijana. Sasa hivi tunakwenda kuboresha daftari la mkazi.
Hakikisha mtaa unaoandikishwa unakoishi kaandikishwe kwenye daftari la mkazi ili ujulikane kama ni Mtanzania. Ukazi na Utanzania unaanzia kwanza kwenye daftari la mkazi. Lakini tukitoka pale tunakuja kuboresha daftari la wapiga kura. Vijana kaboresheni, nendeni mkaandikwe. Sababu wale vijana ambao walikuwa hawajaingia wataandikwa upya. Wataingizwa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Wale tuliokuwa tumeshaandikwa unakwenda tu kuboresha taarifa zako. Unaenda na kitambulisho chako unaboresha. Umekipoteza kaseme umekipoteza ili upate kingine. Umeona? Ulihama sio toka mji huu kwenda mji huu au kata hii kwenda hii, mtaa huu kwenda mtaa huu, unakwenda kuboresha jina lako, unaangalia taarifa zako kama ziko sahihi. Kwa hiyo ni wasii tunapokwenda kwenye kuandikisha, kwanza mchakato wa kuchagua viongozi unaanza saizi mwaka huu tunapoboresha daftari la mkazi na daftari la kudumu la mpiga kura, ili uweze kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwezi wa 10, lakini uweze kumchagua rais, mbunge na diwani mwakani Agosti. Yeah.
Naam, hii tunaishi ya The Splash ya Ebony FM. Tumezungumza na mbunge wa jimbo la Iringa mjini, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu. Endelea kusikiliza Ebony FM, mimi naitwa Chris B.